Fear not. Maybe you are seeing the face and the age, but I have even advocates. They can stand in my place. Wacha mnitafute mimi. Wakikuja mwambie endeni kwa Zedi. Tuache endeni mtafute Zedi, na nitakuja niwaambie mkufe. Nyinyi ndio mnatesa kanisa. Kanisa la Mungu haliteswi. Kanisa la Mungu halinyoshewi vidole. Kanisa la Mungu halilaaniwi. Hawa watu wanalaaniwa kuanzia leo. Hawa watu wanaharibiwa kuanzia leo. Hawa watu wanaisha kuanzia leo. Naona Mungu akiwapea nafasi. Naona Mungu akiwapea uhuru. Naona Mungu akiwapea nafasi. Miliki Raganga, miliki Nyangaza, miliki Maya zote. Watoke town wakuje, watoke kule wakuje, watoke Mosocho chini wakuje. Waone uwepo wa Mungu. Haleluya. Si shida. If you visit the church in Bunyore, you'll wonder. Watu wanatoka Kisumu, Nandi Hills kila Sunday, Mumias, Nakuru, every Sunday wanakuja kuona Mungu aliye hai. Nataka nikuambie, kama watakataa Mungu wenu, waambieni kwamba Mungu si wa wenyeji. Maandiko yanasema kwamba nabii anachukiwa kwao. Kama wao injili imewafikia na wamekataa, Mungu atafuta watu kutoka Kisumu, Mungu ataleta watu kutoka Bunyore, Mungu ataficha watu kutoka Nandi Hills waingie kuabudu pamoja nanyi. Kama unaona kwamba wao wameshindwa, sasa Bwana analeta watu ambao anaagiza. Nasema if you don't want to sing, I shall command the stone to sing for me. Mungu ataagiza watu wakuje. Haleluya. Wao tu ati wamekutisha, ati wanasema watakuzika vizuri. Mchungaji, kikupata nipigie, niteka watu kwa malori wakuje, washangaa hao wametoka wapi? Washangaa hao wametoka wapi? Nitasimama na kanisa la Bwana, nitatetea kanisa la Yesu, nitasimama kwa kanisa la Bwana. Moyo wangu wapenda kanisa, moyo wangu wapenda kanisa. Watu wa Mungu, ati wanasema watakufanyia sherehe zako, ati wanasema boma limekukataa, hata huwezi pitia kwao, wamekunyima geti. Nataka ninasema kwa kinywa cha unabii na kinywa cha mitume, maana nimejengwa kwa msingi wa manabii na msingi wa mitume. Ninatangaza kwa nguvu nilizopewa, toa macho yako kwao, angalia macho kwa kanisa. Mungu anaagiza kanisa, Mungu anajaza kanisa, Mungu analeta watu, Mungu anapanua huduma. Haleluya! Yes. Mimi si wabembelezi, sababu wanatesa madhabahu ya Mungu aliye hai. Wanakuhangaisha na hujawaibia, wanakuhangaisha na hujawaroga, wao ndio wanamaliza watu, lakini hawataki ukweli. Paulo akakasirishwa sababu ya hii roho, akasema toka ndani yake. Leo nimemaliza hizo vitu sawa. Hata kama kuna mtu alinunua mapepo, tunamaliza hiyo mapepo yake. Isihame zote, simkule yeye mwenyewe, simalize yeye mwenyewe. Akifikiria yeye ndiye analipwa, najua wanatuma kuchokoza kanisa. Ninamaliza nguvu zake, tunamnyang'anya panga zake, tunanyang'anya rungu zake, tunachukua vitu vyote, abaki bure, abaki bure. Na anapobaki bure, maandiko yananiambia vizuri. Sasa ikakera watu sababu walikuwa wanalipwa. Mnajua watu wanaohangaisha kanisa wanalipwa, wako na watu wakubwa. Msishtuke kuambia hivyo, wanalipwa, wanalipwa, wanalipwa kuja wawatukane, wanalipwa kuja wawaambie mambo mbaya mbaya, na hiyo malipo inaisha leo, kwa sababu kazi zao zimeisha, hiyo matusi imeisha, hiyo mapepo imeisha, hawatalipwa tena. Sasa wakati hiyo pesa zilikuwa zimekosekana kupatikana, ikaingia nafasi ambayo ilikuwa ni ya Mungu. Wakasema Paulo na Sila lazima tuwafunge. Wakachafua kijiji, kijiji kikachafuka. Wakasema watu wametuletea mafundisho mbaya, wakasema hii kanisa imetuletea mambo mgeni. Nataka tutangaze roho mgeni ambaye ni Roho Mtakatifu, maana wao wamezoea mambo ya kale. Tunawaletea ugeni katika Mungu aliye hai, tunawaletea upya ambao walishindwa. Wakasema Paulo lazima ufungwe, Sila lazima ufungwe. Wakapiga watu wa Mungu, wakajeruhi watu wa Mungu, wakahangaisha watu wa Mungu, wakatesa maisha watu wa Mungu. Lakini watu wa Mungu walipofika korokoro, nashukuru Yesu.
Hata kama walikufunga. Najua wakati ulianza kazi kusimama na kanisa ukapata hata duka lako halina customer. Ukajaribu kwenda kibarua ukapata hata kibarua hakuna. Hata kama walifunga, hawajafunga mdomo. Nakupea siri leo, hata kama walifunga kazi, hata kama walifunga ng'ombe yako isizae, hata kama walifunga maziwa usikamue, hata kama walifunga watoto wasikusaidie, hawakufunga mdomo wako. Hawakufunga midomo yako. Hawakufunga midomo yako, mtu wa Mungu. Mtu wa dhamana, midomo yako haijafungwa. Hawajafunga midomo. Hata kama wamekufungia msaada, hata kama waliharibu misaada yako, lakini hawajafunga midomo. Waambie wajaribu kufunga mama, hawawezi. Walifunga miguu na mikono na midomo ikabaki huru. Mimi nahitaji mdomo wangu wa huru leo. Nisimame na mdomo wangu mbele za Bwana. Maana nasema whatever you confess comes. Chenye unakiri kinatokea. Chenye unakiri kinatokea. Tumia midomo yako. Wacha kunung'unika. Wacha kulia. Tumia midomo. Tumia midomo yako leo. Jitabirie mwenyewe mambo yako. Sema wataniona kesho. Wataniona nikiinuliwa. Wataona nikifunguliwa. Wataona kanisa likipanuka. Tumia midomo. Bwana asifiwe. Hawakufunga midomo ya wapendwa. Leo hii nataka nikwambie, unaweza kuwa mwabudu mzuri, lakini kwa sababu ya kazi ya Mungu ukafungwa. Kipawa chako kimefanya umefungwa. Ukienda kulima shamba unapata meka madawa, vyakula zinaharibiwa kwa shamba, lakini wewe unaomba sawa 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 sawa. In Bunyore I do tell the congregation, hata uende kwa milima hakuna siku utapata ugali kwa sahani. Ni kweli? Sijaribu kuomba upate ugali kwa nyumba, huwezi pata. Nataka leo tufunguliwe tupate ugali. Nataka tufunguliwe tupate chai. Sawa sawa. Usifunge tunataka chakula, tumefunga nataka Mungu anipe chakula. Hiyo ni mambo ya kale, mambo ya ujinga. Mungu akubariki wewe. Mungu akufungulie malango. Haijaisha na maisha yako. Bwana asifiwe. Wakati huu unapomtumikia Mungu, ukamaliza vitu vya watu, kanisa mkamaliza miungu ya watu, wakaamua kuwafunga. Ninahubiri nikijua Paulo alikuwa mtume, lakini alifungwa. Lakini midomo haikufanya nini? Haikufungwa. Alipigwa, alijeruhiwa, aligongwa, lakini midomo haikufungwa. Wamekutesa, wamekutumia.